Diblo, unasema wewe kwamba kazi yako wewe sio ya kupiga piga kelele, yani unamaanisha umenitajia Baba Levo, Doto Magari hapo, Mwijaku, ni kazi ambayo hawawezi yani hata kwa labda kutafutwa kwa ajili ya hizo engo.
Kabisa kabisa, wote ambao unajua wanafanya biashara zao kwenye mitandao, yani hawawezi. Hawawezi kwa nini? Kwa sababu kazi yangu mimi kwanza, cha kwanza inataka pia shule kidogo. Yani lazima ujue how to explain yourself. Who are you? Why are you coming here? And you are coming here for which purpose? So vitu vyote tuambie wewe ni nani, umekujaje hapa? Sababu unamfuata mtu maybe hakujui, ila wewe ndo unamjua. Umeona utofauti wa kazi yangu? Kazi yangu mimi inataka mtu nimjue, sio yeye anijue mimi. Kwa hiyo haihusiani na umaarufu. Kazi yangu mimi haihusiani na kuwa famous. No, no, no. Kwa sababu ukishakuwa famous unavimba, unatuna, utaanza kumfuata mtu. Leo Jay Melody mdogo wangu aanze kumfuata mtu amwambie bwana safisha na Apex Cargo. Wakina Kusa sijui, wanangu labda wakina Habari Kadomomo. Yani wale leo hiyo wamfuate mtu mfano mabaya hivi na hivi. Ni ngumu. So kazi yangu mimi nataka sometimes mshipa aibu huo umekatika. Lakini point kubwa ni kwamba lazima uwajue watu. Kwamba leo hii mimi naweza nikakaa pale sina akina Doto na nani nani. Mimi nikajua huyu ndo mfanyabiashara tajiri. Lakini ukimwona wewe unamdharau. Wale washazoea matajiri wao wenye wa mitandaoni wale wanaojulikana tajiri tajiri. Sasa huku kwetu kwenye usafishaji mizigo kuna watu wana vibunda sana, lakini sio watu wa spotlight, sio watu wa mitandaoni. So kazi yangu mimi tofauti na wao, mimi lazima niwajue watu. Wao wanajulikana, wao watu wanatakiwa wajue. Sasa huwezi kufanya kazi hii. Kazi yangu mimi haitakiwi watu wakujue. Ikitokea basi ni kudra zake Allah tukufanya na wewe maarufu. Lakini kazi yangu mimi ndio najua watu kwamba najua huyu ndio mfanyabiashara, huyu kaingia, huyu ataka. Kwa mimi vitu kama hivyo.
Tupe ukweli wa maisha halisi ya China kwa nyinyi Watanzania ambao mnaishi kule, hasa wafanyabiashara ambao mnauza, mnaishi Guangzhou pale, mna watu wanakuja mnatafutia mizigo kwenye masoko na vitu kama hivyo. Tunamjua Chidi Mapenzi pia ni mtu ambaye China huko anaishi sana, Rich Mitindo, mme wake Wolper na vitu kama hivyo na wengine wengine. Maisha kule yakoje tofauti na Tanzania?
Utofauti ni mkubwa. Tofauti kwanza hata umbali. Yaani tofauti, yani a lot of different. Umbali, lakini maisha, weather, time. Sasa hivi tunazungumzia Bongo sasa hizi, tunazungumzia saa ngapi? Sasa hizi saa 3. Weka masaa 5 mbele. Ina maana sasa hizi China ni saa 8 hiyo. Umeona hali ya hewa, lakini the way jinsi ya kupatikana kipato. Kwa kuna watu wengi wanasema labda kuishi nje ndio kupata sana hela. Unaweza ukaona kaa nje kule unapata risk, lakini pia hata matumizi yake yanakuwa ni makubwa. Umeona huku nguo kwamba sasa inaenda kununua t-shirt moja 15,000, 20,000. China kama unataka nguo quality huwezi kupata 20,000 t-shirt moja. Lazima utanunua 50,000, utanunua laki, utanunua laki na nusu. Kiatu tunanunua sio laki na nusu, China utanunua 300,000, 200,000. Kwa sababu kitu kimoja cha kuvaa ni expensive, sababu unataka vitu quality na vitu kama hivyo.
Hivi maisha ya China kwa Mtanzania kama wewe ambaye kibongobongo hapa tuseme kwa siku roughly umalizi labda matumizi yako laki kwenye mambo ya misosi na vitu kama hivyo, au kama unatumia zaidi ya laki ni mara moja moja sana. Kwa China hivi unaweza kutumia shilingi ngapi labda kwa mtu mfanyabiashara ambaye labda anakuja China pale kununua vitu na vitu kama hivyo, kwa maisha kwa hesabu za haraka haraka anaweza kutumia shilingi ngapi labda kwa upande wa msosi tu?
Labda nikwambie China kwenye upande wa kuishi, living ni expensive. Ni expensive, lakini maisha yale sasa ukishaishi muda mrefu yanakuwa yanakuzoea. Kwa hiyo ukija Bongo ukitumia laki, 200,000 kwa siku kama unayo is normal, lakini kama huna itakutesa na mtu unaishi kwa maisha yako. Kwa hiyo kwa China kwa mfano mimi nakaa hoteli miaka yote ambayo mimi niko China. Kwa mimi kila siku nakwenda kwa Mwenyezi Mungu pale China nalipa RMB 280, ni kama 80,000 kitu hivi. 80 kitu 90,000. Kila siku nakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Miaka yangu yote nilokaa pale, namba yote nitakayo pale. So nakaga hotelini tu. Kwa nini? Kwa sababu kazi yangu inaniruhusu nikae hotelini, kwa sababu hakuna mfanyabiashara anayetoka Bongo kwenda China akafikia nyumbani au akafikia apartment. Mara nyingi wachache sana, wengi wanafikia hoteli. Mfanyabiashara sasa unaondoka na mahela milioni hela kwa kaa apartment akikuzingua, lazima ukae hoteli. So ni rahisi kukutana na wafanyabiashara. Kwa hiyo umeona utofauti wangu. Lakini wako watu ambao ndio wanafanya hizo kazi za winga na maisha kama haya. Kwa hiyo kwa kifupi, China maisha sio rahisi kama ambavyo watu wanafikiria, lakini pia sio magumu sana kama utakubaliana na hali yako kwamba leo umepata 10,000 unatumia 2,000, 8,000 unaweka, au unakula yote utakamua wewe. Kuna wazee pale wana miaka zaidi ya 20 na kitu. Ukimwambia kurudi Bongo atakata kusikia. Sasa huwezi kujua kwa nini hataka kurudi Bongo. So iko hivyo.
Sawa. Swala la mahusiano kwako wewe likoje? Unaishi kule na mpenzi wako au uko single au yeye anaishi huku Tanzania?
Swala la mahusiano, mimi naishi kule. Naishi kule lakini mimi mpenzi wangu kwa hapa Bongo.
Haileti utabu labda utofauti kwenye mahusiano yenu, umbali na vitu kama hivyo?
Haileti kwa sababu mimi nakaa China almost kila napoenda nakaa mwaka mzima. Kwa baada ya mwaka napata likizo kama hivi, narudi nyumbani kusalimia. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, ratiba zangu ni kwamba kwa mwaka mwanamke wangu anasafiri mara tatu. Kwa maana kwamba kwa mfano hapa naondoka mwezi wa 3, naondoka naye. Tunakaa pale, nakaa miezi miwili au mitatu. Mpaka mwezi wa 6, wa 7 anarudi. Anakuja kwa anakaa mwezi mmoja, anakuja mwezi wa 9, 9, wa 10 pale anakuja kwenye Canton Fair ambayo ni siku ya maonyesho kwa kule China. Anakuja kuchukua vitu vyake, baadhi ya mahitaji yake na nini, anakaa tena pale. Anaondoka mwezi wa 11. Kwa moja anakaa 12, anakata kicha anakuja, afu wa kwanza tunarudi wote likizo.
Hivi unaweza ukamshauri kitu gani labda huenda mtu yupo kwenye ndoa labda mke wake yuko Tanzania, yeye anaishi maisha yake sana China, na huu umbali unaweza yani unakuwa kama changamoto hivi, japokuwa kwako umenielewesha una njia zako ambazo unatumiaga. Unaweza ukamshauri kitu gani?
Sasa mimi niko kwenye stage ya mahusiano. Hata kwenye uchumba bado, kwa sababu bado sijajulikana hata kwao. Kwa hiyo ni mahusiano. Kwa hiyo kama ni mahusiano, ina maana mahusiano mnaya drive nyinyi wenyewe. Ni kama gari yenu bwana, twende Masaki, twende Mikocheni. So hivyo, lakini when it's come kwenye marriage, kwenye ndoa, sasa ina maana mmemalizana kabisa, mmeweka vifungo. Kwa hiyo hapa inategemea wewe unawekaje strategic zako. Lakini maisha yanatofautiana kwa sababu unaweza kukuta ninachokiafford mimi, maskini wa Mungu, kumbe wewe unaweza usiweze. Huenda ukaona jina kubwa kuliko hata mimi. Kwa hiyo mimi labda jina langu dogo, wewe ni kweli maarufu, lakini kuna vitu mimi navifanya, maskini wa Mungu, wewe utakuta huwezi kuvifanya. Sio kwamba huwezi kuvifanya kwamba hela unayo, kumbe una kitu. Kwa hiyo maisha yanatufundisha kwamba sometimes hii mitandao inafanya watu wengi wanadanganywa sana. Na kinachoumiza sio kudanganya, kinachoumizwa ni watu kukubaliana na ule uongo, kwamba mtu anabeba ule uongo. Yaani kwa mfano mtu anakuja, yani kumbe Diblo mwanangu kafanya hivi na hivi kafanikiwa, kumbe unabeba mimi nakudanganya. Kwa hiyo unaondoka na ule uongo. Kwa hiyo itafika kipindi utaona mbona sifiki, utaingia kwenye tamaa, utafanya vitu vingine vya ajabu. Ndio maana mimi nilionyesha watu, niliimba, nikatoka kwenye kuimba nikasema da Mungu, miaka 5 mimi nimefanya vitu by kama nimesoma, yani nasema naimba miaka 3, nataka nione nitatoboa au vipi. Nimeforce kila kitu, Mungu sio nani. Cheza mpira miaka 3, tunaishia tu ligi za mtaani na nini na nini, nikasema ina mbaya. Kaingia winga, nikaona maisha yanabadilika. Inabadilika kidogo, napata riski. Toa toa, nikapata ajira dukani, maisha yakabadilika kabisa. Nikaingia kwenye kago. So namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatulilii utajiri wa mabilioni ya hela. Ubilioni wako wewe utafute kwenye amani ya moyo na kuridhika.
Rich Mitindo ni mshikaji ambaye unaishi naye kule China.
Sana sana sana.
Mwanao mnaruka viwanja nini?
Lichi moja kati ya brother ambao of course yani tunapiganaga simu hadi usiku. Yani Lichi wakina Chidi, mabigi ambao huwezi amini, mimi niwajua tu, tumejuana tujujue. Yani sio wanangu from nini, lakini ni mabraza ambao zina bond, kwa sababu mimi ni mtu ambao of course naweza nikaenda mpaka pia mkubwa. So mbona shilingi ngapi mkubwa? Ngapi hiyo? Utasikia milioni 10, ambaye 5 hiyo 10, 15 kesho kutwa anapata. Kwa hiyo yani ni brother ambao huwa anakaga naye kwa sababu ya inspiration ya kutafuta, kwa sababu mimi naamini ni brother ambaye mpambanaji.
Anakuinspire pia kwenye maisha ya ndoa labda. Si unajua yupo kwenye ndoa.
Mimi Licha ni inspire hata kidogo. Sasa brother Licha atani inspire kati kila siku vitu vimbweka vinatokea. Mama mara kimemanda kimeshuka, lakini najua yale ni maisha. Mimi kwenye ndoa, labda nikwambie ndugu mtangazaji, hakuna mtu anaweza kaniinspire. Mimi hata babangu mzazi hawezi kuniinspire kwenye ndoa. Kwa sababu hata babangu alimwacha mamangu tangu mimi nikiwa mdogo. Baba akaoa tena mamangu mpaka leo ipo na nini. Kwa hiyo kwenye inspiration nilikuwa natakiwa nipate kwa wazee mpaka hapa nilipo, kwa baba na mama bado wako noma noma. Yaani unajua zile. Sasa why not from the parent ni si appreciate, nije ku appreciate mtu mwingine. Kwa ngumu. Kwa hiyo siku na wakati ukifika nikisema sasa nahitaji hiyo ndoa nitafika.
Hivi kuna changamoto ambazo unaona labda unapokutana naye Rich huko anakuwa anapitia za mawazo labda kutokana na hii sintofahamu ambayo inaendelea huko Wolper, mara anasema anasubiria taraka yake, mara ndoa imevunjika na vitu kama hivyo. Kuna changamoto ambazo anazopitia na waelezea washikaji.
Sasa shida Rich ni charming boy. Rich ni mtu ambaye of course anacheka muda wote. Muogope sana mtu ambaye anacheka muda wote. Sample yake is like me all the time I'm happy. Yaani me I don't need to kujifanya kama vile najitafutia matatizo. As long as najua kabisa hilo jambo tayari ninalo. Yaani tayari ndo nimependesha gari yangu nimepata pancha usiku wa manane, sina msaada, kwamba lazima ni calm down nikubaliane na ile hali kwamba ndo imetokea, hivi ni vyombo vya moto. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyo mtu Ni ngumu sana kumgundua kama akiwa na shida, kwa sababu yeye imekuja hali mbaya unamkuta anafurahi, imekuja hali nzuri anafurahi, hajawahi kubadilika.
Unaona lakini vitu vinavyoendelea mitandaoni kwa Wolper na
Naona sana na siwezi kutenda neno lolote. Wolper mimi kama shemeji yangu ni mtu mzima, wamepata watoto wale. Rich my brother, of course tunaongea vitu vingi, ananishauri na anarudi hivi karibuni, vurugu zake zitakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kuna jana kijana kimoja kama alimtuma hivi aje niambie kwamba mkubwa kavuta nini nini, nikasema haina shida, hatuwezi kuongea, atazungumza mwenyewe. Lakini Rich all the way, all in all, Rich ni pia ni brother mzuri, anashauri, mpambanaji. Yani unamkuta China ni mtu fulani ana force, yani kwamba no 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 no, me I'm famous, lakini no no no, I supposed to have money, yani apart from all, lakini money is everything. Yani
kitu gani ambacho huenda labda unamwombea kwenye hili sakata ambayo inasemekana ndoa yako kwamba inaelekea kuvunjika na vitu kama hivyo?
Yule ana experience kuliko mimi, huenda hata kwenye mahusiano, huenda kwenye maisha ya ndoa, amekaa hata watoto, amepitia mambo mengi. Kwa hiyo mtu kama huyu kumuombea au kumshauri uongo, yule mimi naamini kwamba kila jambo ambalo linapita kwako Mwenyezi Mungu amelipitisha, lina makusudi yake. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah naamini kabisa jamaa atakuwa sawa na mipango yote itaisha. Mbona lilikuja la kwanza umesahau? Limekwisha lijakwisha?
Limekwisha wewe, mambo yakarudishwa sijui.
Yaani mapenzi bro, don't, yani usiongee, don't talk anything about relationship. Wewe ni ukimwona rafiki yako yuko na mtu wake, kinoma noma. Mapenzi is crazy bro. Mapenzi haina.
Inasemekana kwamba sijui huku mara anamchiti chiti Wolper huko anakuwa na wanawake wa Kichina.
Sasa hizi ni propaganda ambazo kila mwanamke ukiwa nje ya nchi au ukiona mbali lazima akuhisi. Sasa China is very far bro. China mbali hapa hapa tu Bongo. Wewe umetoka tu nyumbani umemwacha mke wako vipi, unaonaje simu? Sasa kama ni hapa tu Bongo kwa Bongo mtu ana hivyo hivyo, how about China? China ni mbali, kwa hiyo lazima mtu awaze hivi. China sio unaweza kaamka tu ukasema sasa niondoke. Ina process yake kufika. Uwe na passport kwanza, uwe na passport, utafute visa. Ukishapata visa ukate tiketi ya ndege. Umeona, unaweza ukaachwa pia.
Hivi kupata mahusiano na Mchina kule ikoje? Ngumu kidogo au?
Na sasa hivi kidogo dunia imebadilika, kupata sio ngumu sana. Japokuwa pia process zake ni ngumu. Sasa lakini Wachina sheria zao ni ngumu ambazo of course zinaweza zikakufanya hata wewe usiwatamani, kwa sababu pale ukisha kuwa na mpenzi au na mwanamke wao wanawake ndio wana nguvu sana kuliko wanaume. Ndio maana hata madukani mwao wanawake wengi ndio wanamiliki maduka, kwa wanaume zao ndio matajiri, lakini wao ndio kila kitu. Yaani mwanamke China ndio namba, ndio kila kitu.
Yaani kwa mfano wewe Mbongo ukafanikiwa kumchukua Mchina pale kumuoa, ni vitu gani ujiandae navyo?
Yaani kwanza pale Mchina haumuoi mpaka uwe na nyumba na gari, hata wenyewe. Yaani lazima pale unaona Mchina wamechumbiana wanataka kuoana, mtoto wa kiume baba wake wazazi wao ndo wanajenga nyumba, wananunua na gari, kwa ndo mwanamke anaolewa. Yaani kama vile mwanamke wao ni chombo cha starehe wao, anatakiwa wao aende akaenjoy tu, asiteseke na vitu kama hivyo. So maisha kama haya. Kwa hiyo mimi kwa mfano mimi sioni, kwa sababu naona baadhi ya Watanzania wenzangu wana watoto pale China na wanaishi pale, lakini naona furaha zao ziko wakiwa wanalewa na vitu kama hivyo. Sioni ile furaha, lakini yote kwa yote bro, Tanzania ni Tanzania tu. Tanzania ni tamu.
Hivi Mandibo, ushawahi kuwauliza labda Wachina katika utafiti wako kwa nini wanatengeneza zile dawa za kuwanenepesha madada zetu mashepu na vitu kama hivyo, makalio, lakini wao ukiangalia kimwili wao ni wembamba sana, labda sometimes hata watumiagi hayo. Ushawahi kufanya huo utafiti labda na ukapata majibu?
Simple answer ni kwamba Chinese people ni their business. Yani wale ni wafanyabiashara. Yani they are business people. Yani wale ni wafanyabiashara bro. So everything ambacho tunakiona kinatoka China, it's a business. Yani asikwambie mtu yoyote kwamba we do this because of that, we do that because of this. No, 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 no. I'm telling you, me I'm living that country bro. Kwa hiyo naipajua vizuri China. Wale jamaa wako kibiashara, afu wale wako mwaka wa mbele kidogo. Wao kitu ambacho unaweza kukuta saizi wewe unakiwaza hapa, unaweza kuwashakiwaza miaka miwili mbele. Kikija kukifanya ni kwamba ni maajabu tu. Kwa hiyo wale kuna vitu vingine ndio maana China wanatengeneza, wanadanganya tu. Wewe itakata tumbo suma sasa 20. Watu wanatumia hakuna lolote. Oh, mara hii utafanya hivi na hivi hakuna. Lakini kwenye hizo kwa sababu wanasomea kufanya masaji na nini na nini, wanaweza kutengeneza ya madawa. Kuku wa kule anaweza kazaliwa leo tu baada ya siku 3 kuku hilo. Kwa hiyo wale jamaa wako kibiashara zaidi yani. Na ndio maana hata ule mji ambao mimi naishi pale, ule ni mji wa kibiashara. Yani Guangzhou, yani Guangzhou pale Sanyori, Ile ndio maana pale pako rafu nini, ni mji wa kibiashara wa Afrika umejaa mataifa yote yako pale.
Mandiblo, una lipi la kuzungumza hasa kwenye hii rushia ni kurushie ya Mwijaku na Chief Godlove? Mara Chief Godlove amefilisika, magari yameuzwa, vitu kama hivi, Mwijaku anaongea hivi. Chief Godlove by the way sasa hivi ipo Kenya na ameweza kutoa maneno yake ya moyoni kutokana na kinachoendelea mitandaoni, mpaka kuambia vijana wa Bongo sijui na vitu kama hivyo. Wewe una lipi la kuongea juu ya hii?
Oh.
Kwanza kweli Chifu amefulia kama inavyosemekana na magari yale?
Sasa ili kujua ukweli wa kwamba jamaa amefilisika au nini, maana yake lazima awe mwanao sana au mshikaji wako wa karibu. Lakini haitoshi hivyo vitu nilivyosema kwamba ndo mtu ambaye atakuwa atafanikiwa kujua maisha yako.